Siwezi make saa hizi,
Ehe.
utanikujia usiku.
Akachange story umwendee usiku tena.
Akasema nimwendee usiku.
Ehe.
Ikafika majira ya usiku, ilikuwa Saturday, nikapanga mafomu zangu vizuri, nikachomoka.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kufika akaniambia ako na kazini yake hawezi toka,
Amekwambia umwendee usiku.
umwendee usiku,
Kufika usiku umemwendea, anasema yuko na kazini yake hawezi akatokea.
hawezi akatokelezea.
Baadaye amekula fare ya ngapi? 680. Tusha calculate, tujaongeza ile uliweka mafuta kwa pikipiki labda imefika 1000 na.
Umefika elfu na.
Hello guys, wherever you're watching us, this is Ymas, ama ukipenda zaidi ni Kibet Sami in Iseme Podcast episode number 8. It's amazing. Na tunaifungia design kama hii. Hii ni Sema na Ymas. Piga story na Ymas.
Sema na Peterson, yani ni wawili ambao watokani, wamekuwa wa pamoja tangu mwanzo wa kuumbwa kwa dunia, msingi ulivyokelewa tulikuwa pamoja. Yani Sema na Ymas, Sema na Peterson, wawili ambao waachani, tumbili na nyani, wote ni pamoja, familia ni ile ile,
Na kama kawaida hapa kwa Sema na Ymas inakuanga very simple. We always call a person, either we do a prank ama ashe story moja yenye ako na story ishaimtokea yenye hata waisahau. Kama kawaida, si ndivyo mzee baba?
Kama kawa kama dawa.
Sasa acha nimpigie huyu atuambie kama yeye hashaijipata kwa issue ya kukuliwa fare. Nataka msikie venye stories ziko vitofauti sana. Hapa stories zinakuanga tofauti. Mzee baba, najua ulishaijipata kwa hii situation.
Wawili wana matukio,
Simu ishaita. Tusikie sasa. Ama sio?
mkirizo wa kwanza, wa pili,
Tunataka tusikie kama ashawahi jipata kwa mambo kama haya labda.
Hello.
Hello, mambo vipi?
Fresh fresh bro.
Uko mzima?
Niko mzima?
Hii ni Iseme Podcast, Sema na Ymas.
Yes.
Nataka tuko na story hapa tunaizungumzia ya wanaume, like wanaume wengi wamekuliwa fare.
Yes.
Nataka niulize, ushajipata kwa scandal, ushawahi kuliwa fare wewe?
Mimi nishaipigwa mingi.
Sasa nataka utupe ile issue moja ushawahi kuliwa fare hujawahi sahau.
Ehe.
Nataka utuambie tu ile issue moja, yani kuna ile moja, unajua umekuliwa mingi, lakini kuna ile moja ushawahi kuliwa fare hujawahi sahau maishani mwako na hutawahi sahau.
Ehe. Bro, fear men, fear women, fear women.
Ehe.
Ehe.
Sema sasa, ushawahi kuliwa na nani, lini, wapi, pesa ngapi?
Kwanza kuna siku moja bro, sikiza.
kutoka wapi?
Sema sasa.
Nikakutana na dem.
Ehe.
Nikakuwa linked up na msee beshte yangu.
Ehe.
Akaniambia bro, kuna manzi hapa fresh, ako safi.
Ehe.
Asi mimi nikaendea.
Kama kawaida mwanaume.
Mwanaume ni kujituma bro.
Ndio hivyo kila siku.
Ay, nikamwambia anaweza tokelezea, akaniambia ya, anaweza tokea.
Ehe.
Mimi nikamwambia tokelezee, nikamtumia kwanza fare ya kwanza 3
350.
350.
Ehe.
Dem akaniambia nikishamtumia do atakuja.
Ehe. Ehe.
Nikatuma do ikaingia, akaniambia kutuma ya kutoa, nikaongezea ingine 30 juu bro, akatoa atoe 350.
Plus 30 juu.
Safaricom wakula hiyo 30.
Ehe.
Dem hakufika.
Ehe.
Ndio bwana, akasema yeye ni mgonjwa.
Yani
Nikakaa siku mbili tatu bro, nikahustle moja mbili tatu.
Ehe, ukapata pesa zingine.
Nikapata mashilingi.
Ehe.
Nikamwambia unaweza tokeleza, akaniambia ukinitumia fare nyingine natokelezea.
Hii ni fare kwa mara ya pili sasa.
Hii ni fare kwa mara ya pili.
Ehe.
Na juu mwanaume nilikuwa na agenda bro.
Ehe.
Nikajituma, nikatuma tena ingine.
Pesa ngapi tena?
Nikamtumia 3 so.
3 so. Sasa yote imekuwa 650 plus 30 imekuwa 680.
Wallahi.
Ehe.
Sasa hiyo time nimeshatumia, akaniambia utanikujia.
Ehe. Umemtumia fare alafu tena unamwendea.
Nitaenda mwendea.
Ehe.
Nikasema mwanaume yeye ni nani, nikaweka mafuta yangu ya 400 kwa pikipiki.
Ehe. Sasa wewe mtu unatumia nduthi, twende.
Natumia pikipiki mimi mkulima mdogo bro.
Ehe, ni sawa.
Nikaenda nikafika base.
Ehe.
Kumpigia simu hakutokelezea.
Simu ikawa imezimwa.
Hapana, simu inaingia shiki.
Ehe.
Akaniambia siwezi make saa hizi,
Ehe.
utanikujia usiku.
Akachange story umwendee usiku tena.
Akasema nimwendee usiku.
Ehe.
Ikafika majira ya usiku, ilikuwa Saturday, Nikapanga mafomu zangu vizuri, nikachomoka.
Ehe. Aha. Aha.
Kufika akaniambia ako na kazini yake hawezi toka.
Amekwambia umwendee usiku.
Umwendee usiku,
Kufika usiku umemwendea, anasema yuko na kazini yake hawezi akatokea.
hawezi akatokelezea.
Baadaye amekula fare ya ngapi? 680 tusha calculate, tujiongeze ule uliweka mafuta kwa pikipiki labda imefika 1000 na
Umefika elfu na juu kijana niko na aim na dem ni mali safi, sitaki kuachilia.
bado akase. Ehe. Ehe.
Siku lose hope, nikarudi.
Ehe.
Nikakaa kaa kama siku zingine tatu hivi, akanipigia simu mwenyewe.
Ehe.
Akaniambia bro,
Ehe.
tena anaita tu bro tu, nikashangaa kwani mimi ni bro? Akaniambia hapana, hiyo ndio jina majina za kuitana siku hizi.
Hiyo ndio initial size iko. Unajua demu wote sana kuita bro.
Nikasema fresh.
After amekula pesa yako, amechange kuwa love ni bro.
Na ananiita tu bro.
Ehe.
Mimi nikamwambia fresh, akaniambia kama akamwambia huko, akaniambia nipo.
Ehe.
Akaniambia unaweza niwekea do.
Ehe.
Mimi nikampiga tena 550 bro.
Ehe.
Juu mimi ni kijana najituma na niko na aim.
Ehe.
Nikamtumia 550.
550 yote imefika 1180, 1180.
Wallahi.
Mhm.
Kama kaniwekea ndege bro.
Kuweka ndege, oh, aliweka flight mode.
Sasa flight mode nikapiga nikaongea na watu wa airport huko JKIA.
We are really sorry man, we are really sorry bro.
Nikakaa ikaniuma, ikanipei.
Lakini ilikuwa ishatokea.
Nikasema relationship ni scam.
Hawa wanasema ni watoto wa Adamu na Hawa, sijui watoto wa kina nani hao.
Wallahi kidogo niseme pia Kisii, nikasema hapana.
Okay, ni sawa. Thank you so much bro for your call. We really appreciate.
Thanks man.
This is Iseme Podcast and we really appreciate bro.
Inshallah bro.
Siku zote man.
Wallahi.
Umesikia mzee baba, si wewe peke yako ushakuliwa fair.
Kumbe tuko wengi.
Wa jamaa wana story huko nje. Najua kila mtu ana story yake tofauti. Kuna mwingine hadi alikuliwa fare siku ya Valentine. Yaani umemtumia fare, unaamka asubuhi unapata status imechenjiwa.
Na ni ile siku ya kumpamba. Ni ile siku ya kumpamba.
Bana, ndio ile siku umempa.
Ama si ile siku. Huwa nashukuru sana manake ndio siku, ndio mwezi wangu wa heri ya kuzaliwa na ndio mwezi wangu wa siku ya kumpamba mpenzi ambaye huwa simpambi, simjui ni nani, sijui ati sasa kama sasa anaweza kwama sasa. Mbona wacheka mcheka kilema uzaa wake, huenda kazaa wake. Sijui mbona unanicheka. Yaani naona unao furaha sana nikikwambia kwamba simpambi.
Wajua zaidi inauma sana, umekuliwa fare siku ya kuzaliwa kwako. Yaani
We.
and we really appreciate you guys. This is Iseme Podcast episode number 7 ndani ya Sema na Waimas na Sema na Peterson. Kama kawaida, I've been your presenter, Nite Waimas.
Nimekuwa wako mjengoni, ni gumzo ambalo limekuwa tu la wiki, gumzo la wiki na Misema na Peterson, nikiwa nami mwenzangu Waimas. Pamoja wiki ijayo.
Remember to subscribe, remember to share, and remember to like our YouTube channel. We really love you guys. Till next time.
We love you guys.